Ngorongoro yetu.
Tanzania na hususani wilaya yetu pia tunashiriki zoezi hili la Furaha Yangu, ambapo tutakuwa na shughuli hii ya kampeni hii ya Furaha Yangu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba sote tuliopo hapa tutashiriki kikamilifu katika zoezi hili la Furaha Yangu. Maendeleo kwa jumla ya zoezi zima la afya na upimaji wa afya ni kama ambavyo daktari ametoka kutoa taarifa yake hivi punde.
Katika zoezi hili tulizindua kampeni hii ya Furaha Yangu kule Samunge mwaka uliopita, na zoezi likaendelea katika kata zingine kama ilivyoelezwa, lakini pia na upande huu wa kaskazini nilishiriki kampeni hiyo ya kupima na kuhamasisha upimaji pale Soitsambu. Kwa hiyo hii kata ya Olorien ambayo pengine pia inaunganisha na Ogosoro kwa sababu wako jirani, tunashirikiana wote kuhakikisha kwamba tunaendeleza kampeni hii ya Furaha Yangu. Niwaambie kwamba hii ni katika kampeni na ni moja kati ya programu bora kabisa kuwahi kutokea kwenye wilaya yetu. Unapata nafasi ya kupima, kutambua afya yako bure kabisa, wala hulipi chochote. Nimeambiwa leo hata ukienda ukapima malaria ni bure, chochote utakachokwenda bure. Tayari serikali yako na wadau kupitia Benjamin Mkapa wameshalipia. Wewe mwananchi ni kujitokeza tu na kupokea huduma hiyo, wala hutakiwi kulipa chochote. Tuipigie mkono serikali kwa kutuletea programu hizi.
Kampeni ya Furaha Yangu, lakini yako magonjwa ambayo katika shirika hili wanahusika kwa ajili ya kuisaidia serikali. Elimu mbalimbali za kiafya, kufanya upimaji wa VVU, lishe, presha, magonjwa ya ngono, malaria, kifua kikuu, damu salama, uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, uchunguzi wa saratani ya matiti, uzazi wa mpango, elimu juu ya ukatili wa kijinsia na elimu ya ICHF, elimu ya uundaji wa vikundi vya ujasiriamali. Leo tumeona ni siku njema tufanye uzinduzi, siku ambayo ni siku ya muungano katika nchi yetu. Tumeungana Zanzibar na Tanganyika, nchi yetu ikawa inaitwa Tanzania. Lengo kuu ni kwamba huwezi ukaongoza watu ambao hawana afya. Sasa kwa kuwa wako wadau mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa afya za kibinadamu kwa kuwasaidia. Zoezi hili ni bure na hakuna mtaalamu yoyote ambaye amemwomba mwananchi. Tulikuwa tukitoa elimu kwamba zoezi hili kwa kuwa ni bure, watu wajitokeze ili waweze kupima afya zao kama ambavyo nimeeleza katika yale magonjwa ambayo ni muhimu katika afya za kibinadamu.
Zoezi la upimaji jumuishi maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wilaya ya Ngorongoro limeanza toka mwezi wa 10 2018, ambapo hadi sasa watu waliojitokeza kupima ni 14,867 katika kata 9, ambapo sasa hivi tuko katika kata ya 10. Kati ya hao wanaume waliojitokeza ni 6,551 ambayo ni sawasawa na asilimia 44.1, na wanawake ni 8,316 ambayo ni sawa na asilimia 55.9. Jumla ya waliogundulika kuwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni 86 ambayo ni sawa na asilimia 0.6. Kati ya hao wanaume ni 16 na wanawake ni 70. Na wote hawa wameunganishwa katika vituo vya tiba na matunzo kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kata ambazo zoezi la upimaji imeweza kuzifikia ni kata ya Pinyinyi, Samunge, Malambo, Soitsambu, Endulen, Digodigo, Piaya, Olbalba na Engarosero. Baadhi ya huduma nyingine ambazo zinatolewa wakati wa Kampeni hii ni pamoja na uchunguzi wa saratani ya shingo ya uzazi, uchunguzi wa kifua kikuu, uchunguzi wa magonjwa ya ngono, elimu ya ukatili wa kijinsia.